1, 2, 3.
Piga makofi tafadhali.
Mheshimiwa Rais ameelekeza Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kushirikiana na vyombo vingine kuhakikisha tunajenga sekta ya viwanda ya ulinzi. Na katika mwelekeo huu wa Mheshimiwa Rais na maelekezo yake, tunayo mashirika mawili ambayo yaliasisiwa na baba yetu wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lipo shirika hili la TATC Nyumbu, lakini pia lipo shirika la Mzinga. Sasa hivi kuna mwelekeo mpya wa shirika lile kujikita katika majukumu ya msingi ambayo liliasisiwa kuyafanya, lakini pia tunapozungumzia tunavutia uwekezaji, lakini pia lipo swala la nchi yetu kuvutia uwekezaji katika masuala ya kujenga defense industry. Katika dira ya serikali ya awamu ya sita, hata sekta ya ulinzi zipo fursa za uwekezaji kwenye sekta ya ulinzi, na mashirika haya mawili, shirika la Mzinga pamoja na TATC Nyumbu, yako mstari wa mbele katika kuhakikisha dira hii ya Mheshimiwa Rais tunaitekeleza. Kwa hiyo na mimi niungane na waliotangulia kuzungumza kuwapongeza TATC Nyumbu kwa namna ambavyo mmeshirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutengeneza magari haya ambayo yanaenda kuwa kielelezo cha namna ambavyo uthubutu wa majeshi yetu kwa kushirikiana tunaweza tukatengeneza kitu kikubwa cha kuheshimisha nchi, lakini pia kusaidia majeshi yetu katika kutimiza wajibu wake. Mheshimiwa Naibu Waziri, walivyokuja Scania kuangalia hizo mabichwa hayo engine, wakaona utengenezaji wa bodi ya gari la zimamoto, maana wasingeweza kukubali tunatumia hiyo brand ya Scania alafu kilichofungwa nyuma yake kinakuwa ni substandard. Kwa hiyo walivyofika hapa TATC Nyumbu walishangaa sana. Wakasema kwa ubora huu hatuoni kwa nini Tanzania iendelee kuagiza magari ya zimamoto na wakati mna uwezo wa kutengeneza magari ya zimamoto kwa viwango vya kimataifa na kupitiliza. Kwa hiyo na mimi niungane nanyi katika kuwapongeza TATC Nyumbu, lakini kazi hii nzuri wameifanya kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo Kamishna Jenerali John Masunga, pia nikushukuru na nikupongeze kwa namna ambavyo umeshirikiana na makamanda wenzako kufikia hatua hii. Nini tunawaomba? Tunajua katika uvumbuzi na uboreshaji wa mambo ya kiinjinia au kimechanic huwa kuna fursa ya kufanya maboresho. Pengine kulikuwepo na changamoto katika kutengeneza haya magari mpaka kufikia hatua hii. Sasa na sisi tunaendelea kusisitiza kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kwa umoja na ushirikiano wa hali ya juu, na ulinzi wa nchi yetu uko imara kwa sababu ya ushirikiano huu wa vyombo vyetu. Kwa hiyo pale ambapo ipo fursa ya kufanya vizuri zaidi, tunawaelekeza mkae mezani muangalie mafanikio tumeyapata wapi mpaka kufikia hapa na mapungufu yako wapi, mkae mzungumze, ili baada ya hapa vyombo vyetu viendelee kushirikiana kuona namna ambavyo tunaweza kuendelea kutengeneza magari ya zimamoto ya aina hii kwa ajili ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini pia hata kwa mahitaji ya majirani zetu. Na kwa maono na dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kutengeneza defense industry kupitia majeshi yetu, sioni kama ni ndoto huko mbeleni Nchi za jirani zitakuwa zinakuja Tanzania kununua magari haya kupitia hapa TATC Nyumbu. Hayo ni malengo ambayo yanafikika na sisi ndio tuna wajibu wa kumsaidia mheshimiwa.
Mnamo mwaka 1986 mpaka 91 wataalamu wa kituo chetu hapa walifanikiwa kuunda magari ya zimamoto ya aina tatu. La kwanza linaitwa Municipal Fire Tender, ni kwa ajili ya mijini. Alafu lingine linaitwa ni Rapid Intervention Vehicle. Hili nalo lilitumika sana kwenye viwanja vya ndege. Na la tatu lilikuwa ni Fire Crash Tender. Hili hapa ndio lilikuwa kubwa la magari la viwanja vya ndege. Magari haya yalinunuliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani na kukabidhiwa kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Dar es Salaam. Na shirika sasa limekuwa likiendelea na uundaji wa magari ya zimamoto kwa ajili ya matumizi ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuna furaha kubwa kupokea magari haya matatu. Ni magari mazuri kama mlivyoyaona, yenye uwezo wa lita 5,000 za maji na lita 500 za fomu au dawa ya kuzima moto. Kwa kweli tuna furaha sana. Kitendo hiki kimetuongezea vitendea kazi. Kidogo tulikuwa tunaonekana kupwaya kuwa na vitendea kazi. Hiki kilichofanyika hapa, Mheshimiwa Waziri, kwa kweli kimetuimarisha sana sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na hatuishii hapa. Pia naomba niseme kwamba serikali sasa hivi ina mpango mzuri sana wa kutuongezea vitendea kazi, ikiwa ni pamoja na magari ya kuzima moto na vifaa vingine vya kuzima moto na vifaa vingine vya kufanyia maokozi. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali.